Ipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kwa wale wanaosikiza kwa njia ya redio na kwa wale ambao wanafuatilia kupitia mitandao ya kijamii, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Vipindi vya Neema na Kweli ama mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kukupatia maarifa ambayo yatakufanya uweze kufikiri kama Yesu Kristo, uweze kuzungumza kama Yesu Kristo na uweze kutenda kama Yesu Kristo. Kumbuka, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya, na ukipata matokeo mabaya, matokeo yake utaishia kunungunika na kumlalamikia Mungu. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, na ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na ukipata matokeo mazuri, maana yake ni kwamba maisha yako yatamletea Mungu utukufu, wewe mwenyewe utakuwa umejaa furaha na shukrani. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, ndio maana tunakuletea vipindi vya Neema na Kweli ili kukufanyia wewe kuwa mwanafunzi wa Kristo. Maana ni mwanafunzi wa Kristo peke yake ndiye anayeweza kufikiri kama Kristo. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Lakini zingatia pia kuwa kwamba vipindi vya Neema na Kweli pia vimelenga kujenga imani yako wewe unanisikiliza. Kwa sababu Biblia inasema wazi kabisa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, katika kuboresha uhusiano wako wewe na Mungu, ndio maana tunaletea vipindi vya Neema na Kweli ili imani yako iimarike, ijengeke, na mwenendo wako na Mungu uwe ni mwenendo wa kumpendeza siku zote na daima na katika maeneo yote. Basi tunaanza somo jipya wiki hii. Sijajua tutaenda kwa kipindi gani, lakini tutaangalia tutakavyokwenda. Lakini kabla ya kusema somo lenyewe, basi nitoe tu shukrani kwa ajili ya watu wote ambao wamekuwa wakisikiliza vipindi vya Neema na Kweli, watu wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, na watu wote ambao wamekuwa wakieneza mafundisho haya, kwa maana nyingine kuwashirikisha wengine kile ambacho Mungu amewashirikisha. Kwa hiyo nasema asante, kazi yenu ni njema, maana kuna watu ambao mimi sitaka niweze kuwafikia, ni wewe peke yako ndio unaweza kuwafikia. Kwa sababu hiyo, ama kwa lugha nyingine pia kwamba kuna watu ambao hawawezi kumsikiliza Huruma Gadi, lakini wako tayari kukusikiliza wewe. Kwa hiyo wewe unapojifunza ukapata maarifa alafu ukaenda ukawashirikisha, basi kwa pamoja mimi na wewe tunakuwa tumefanya sehemu yetu kama mwili wa Kristo. Kumbuka Yesu Kristo ni kichwa, sisi ni viungo katika mwili wake. Na kwa maana basi wewe ukifanya sehemu yako na mimi nikifanya sehemu yangu, mwisho wa siku basi mwili mzima unakuwa ukitenda kazi inavyotakiwa, na hivyo ufalme wa Mungu unasonga mbele. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishiriki kufanya maombi pamoja na mimi. Ninashukuru kwa kazi yenu njema, na asante pia kwa wale ambao pia walionyesha nia wakataka kushiriki maombi, lakini kauvivu kakawashika. Najua safari ijayo kauvivu kataondoka, alafu utaweza kufanya maombi. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wameanza kuitikia mwito wa kuamua kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Nashukuru kwa ajili ya wote ambao wamekuwa wakirespond na kuleta majina yao. Na asante kwa ajili ya wale wote pia ambao wamekuwa wakisupport vipindi vya Neema na Kweli. Na kumbuka tu kazi hii ni ya Yesu Kristo, na kama nilivyokuonyesha hapo mwanzo, Yesu Kristo alipokuwa akifanya kazi hii akiwa hapa duniani, kulikuwa kuna watu pia walikuwa wakisupport hiyo kazi. Ukisoma kwenye Luka mlango wa 8 utaiona. Basi moja kwa moja tuende kwenye kipindi chetu cha leo. Wiki hii tunaanza somo jipya, labda takriban sijajua linaweza likaenda wiki 2, wiki 3, wiki 4. Lakini ni jambo ambalo ni la muhimu kabisa katika maisha ya wokovu. Jambo ambalo ni la msingi sana katika maisha ya wokovu. Kwa maneno mengine, ukilielewa litafanya maisha yako ya wokovu yawe mazuri. Usipoelewa itasababisha maisha yako ya wokovu yawe magumu. Kama unaandika, basi wiki hii tunaanza somo linaloitwa Neema, msingi imara wa wokovu. Neema ni msingi imara wa wokovu. Na ndicho kitu ambacho nataka tuangalie, kwa sababu niseme hivi tangu mwanzo, Tumekuwa tuna changamoto kwamba watu walioko ndani ya wokovu kwa asilimia kubwa hawaelewi wokovu ni nini, na hivyo wamekuwa wakipata maisha ambayo yako chini ya viwango, ama wamekuwa wakiishi maisha ambayo yako chini ya viwango vya Biblia. Na kwa hawa ni watu walioko ndani ya wokovu, na watu walioko nje ya wokovu nao hawaelewi pia wokovu ni nini. Kwa hiyo walioko ndani ya wokovu hawajui wokovu ni nini, na walioko nje ya wokovu pia nao hawajui wokovu ni nini. Kwa hiyo mwisho wa siku umekuwa una mkanganyiko mmoja mkubwa sana. Na kwa maana hiyo walioko ndani ya wokovu wengine wanatamani kama wangekuwa na uwezo wa kutoka, na wengine walioko nje ya wokovu hawatamani kuingia kwenye wokovu kwa sababu ya hali duni ya maisha ya watu waliokoka ambao wanaiona. Na katika somo hili ambalo tunalianza leo la kwamba neema msingi imara wa wokovu, tunataka kujaribu kuibua hizi hoja ambazo zinaonyesha zinagonga kwenye vichwa vya watu, alafu na kuzipatia majibu kutoka kwenye neno. Ili nini basi? Ili mwisho wa siku mimi na wewe tuwe katika nafasi ambayo tutaweza kufurahia wokovu wetu, tuwe katika nafasi ambayo tutaweza kufurahia matunda ya wokovu. You see? Kwa hiyo kama wewe unaelewa wokovu ni nini, basi sio mbaya, nipe nafasi nizungumze na wewe. Labda tutabadilishana mawili matatu, naweza nikakuongezea kitu hapo, ama naweza nikakiimarisha kile ambacho nakijua. Lakini pia kama unasema unaelewa wokovu, lakini pia kwa kuta unaposikiliza neno la Mungu likakuonyesha labda kuelewa kwako kulikuwa sio sahihi, basi hebu uwe mnyenyekevu, uwe tayari kurekebisha hilo eneo ili uweze kupata matunda ambayo Mungu alikusudia kutoka katika wokovu. Kwa sababu wokovu pamoja na kwamba tunaupata bure sisi kama Wakristo ama kama binadamu, kwa maana kwa kumwamini Yesu Kristo, lakini wokovu huu ulilipiwa kwa gharama ya hali ya juu. Uligharimu uhai wa mwana wa Mungu. Ni damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana wa Mungu ndio ilimwagika ikatununulia huu wokovu. Kwa hiyo wokovu pamoja na kwamba tunaupata kama zawadi, hatuufanyii kazi, lakini wokovu gharama yake ililipiwa kwa kiasi cha juu sana. Ilimgharimu Mungu mwana wake wa pekee. Na kwa maana hiyo basi haiwezekani Mungu amtoe mwana wake wa pekee, afe msalabani, apitie mateso yote pale, alafu tupate wokovu, alafu je tuishi maisha ya kuchapika hapa duniani tukiwa tu tunajifariji kwamba siku moja tukifika mbinguni mambo yatakuwa mazuri. Hiyo dhana sio sahihi. Hiyo dhana sio sahihi. Kama vile ambavyo Bwana Yesu alisema kwamba uzima wa milele unaanza sasa hivi, ndivyo na matunda ya maisha ya wokovu yanaanza sasa hivi. Sasa watu wengi sana hawaelewi hili jambo. Na hilo ndio jambo ambalo pia tutaligusa, manake watu wamekuwa wanajaribu kuahirisha matunda ya wokovu, wanasema ni mpaka baada ya kufa. Kama matunda ya wokovu ni mpaka baada ya kufa, then manake ni kwamba kazi aliyofanya Yesu pale msalabani haina faida yoyote hapa duniani. Na kwa maana hiyo basi anaposema kwamba Yesu alikuwa maskini tuwe matajiri, unasema utajiri wetu ni mbinguni. Okay, ukishakuwa tajiri mbinguni unautumia kwenye nini? Maana mbinguni hakuna shida, hakuna dhiki, hakuna njaa, hakuna kiu. Kwa hiyo huo utajiri unaenda kuutumia kwenye nini? Sasa tunaweza kujiuliza maswali. Anaposema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tulipona. Kama kupona kwenyewe sio hapa duniani, unasema mbinguni. Hai make sense rafiki, haina mantiki kichwani. Yeah. Anasema tumetazama, nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge, na najua kazi zote za yule adui. Kama hiyo mamlaka unasema ni ya kwenda kutumika mbinguni, mbinguni hamna mapepo. Hiyo mamlaka utaenda kuitumia wapi? Kwa hiyo wokovu ambao Mungu aliulipia kwa damu ya mwanae Yesu Kristo ulikuwa ni kwa ajili ya kufaidi hapa duniani. Yes, tunafahamu pia na katika umilele. Sasa kumbuka, maisha ya milele yanaanza sasa hivi tukiwa hapa duniani. Ndivyo ambavyo Bwana Yesu alisema, na kama ambavyo maisha ya milele yanaanza hapa duniani, ndivyo hivyo hivyo maisha ya wokovu yanaanza tukiwa hapa hapa duniani. Sasa kuna mambo ambayo tutayazungumza tunapoendelea. Kwa mfano, kuna Wakristo ambao wanaamini kwamba hakuna mtu ambaye hana dhambi hapa duniani. Hiyo ni dhana potofu kabisa.
Hiyo ni dhana potofu. Maanake ni kama hakuna mtu ambaye hana dhambi hapa duniani, maanake ni kwamba basi watu wote sisi ni wenye dhambi, na kama sisi wote ni wenye dhambi, maanake watu wote wanaenda jehanamu ya moto. Hakuna mtu hata mmoja ambaye atakaingia katika uzima wa milele. Ama dhambi yako imeondolewa ukiwa sasa hivi hapa duniani, ama haijaondolewa, period. Na ndio maana nasema tunataka turekebishe. Haya ni baadhi ya hoja ambazo tutaziangalia tunapoendelea na somo hili. Kwa hiyo hebu moja kwa moja niende kwenye mstari ambao tutasimamia katika kipindi chote. Tutasimamia mistari miwili mikubwa. Mstari wa kwanza tunaupata kwenye Waefeso 2, mstari ule wa 8 hadi wa 9, na fungu la pili tunapata kwenye Yohana 1:17. Kwa hiyo nataka nianze kwenye Waefeso 2:8 moja kwa moja. Anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, ama ni zawadi ya Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa huu ni mstari ambao tunaufahamu. Kama umeokoka, najua umehubiriwa, umeambiwa. Hakuna kanisa lolote linaloaminia habari ya wokovu ambalo halifahamu huu mstari. Hakuna kanisa lolote ambalo watu wameokoka wakaingizwa kwenye mafundisho ya kukulia wokovu ambao hawakufundishwa msingi wa wokovu wao, kwamba msingi wa wokovu wao ilikuwa ni Waefeso 2:8, kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Makanisa yote yanajua, makanisa yote yanayokiri wokovu, yanayokubali kwamba watu wanapomwamini Yesu Kristo, wanapomkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wanaokoka. Huu ndio mstari mama, ndio mstari ambao ni msingi wa wokovu. Kwa hiyo nimeona tuanzie hapo ili tuweze kueleweshana. Tuko sawa sawa? Sasa sikiliza hii. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Kwanza ni pause hapo kwenye point. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema, mmeokolewa kwa neema, mmeokolewa kwa neema. Maana yake nini? Anasema mmeokolewa kwa neema. Sasa neno wokovu, akisema umeokolewa, maana yake ni kwamba umepata wokovu. Na hilo neno wokovu ni neno la Kigiriki ama la Kiyunani, neno linaloitwa sozo. Sozo. Na anapozungumza neno sozo inaandikwa SOZO, sozo. Anapozungumza neno sozo anamaanisha kwamba ni yes, kuna kuokolewa, kuokoka, anamaanisha pia kuponywa, anamaanisha kufunguliwa, anamaanisha kuwekwa sehemu salama, anamaanisha ustawi, anamaanisha mafanikio. Kila kitu chema ambacho unakihitaji kinaingia ndani ya hili neno sozo. Kwa hiyo wokovu ni mpana. Hili neno alichokilipia Bwana Yesu pale msalabani ni kipana mno. Niseme hivi, wokovu ambao Yesu Kristo aliulipia pale msalabani unahusiana na maeneo yote ya mwanadamu. Hakuna eneo hata moja la mwanadamu liliachwa nje ya wokovu. Inahusiana na maeneo yote, na ustawi, roho yako, nafsi yako, mwili wako, maisha yako ya kila siku, yote yanaingia ndani ya neno sozo. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo nataka tuelewe hilo tangu mwanzo kwamba neno sozo, wokovu ambao Yesu Kristo alilipia akagusa maeneo yote ya mwanadamu: roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Hakuna eneo hata moja ambalo Mungu aliliacha. Si iwe ni kwenye eneo la masomo, iwe ni kwenye eneo la ndoa, iwe ni katika eneo la mahusiano, iwe katika eneo la biashara, katika eneo la kazi, iwe katika eneo la afya, iwe katika eneo lolote lile ambalo unahitaji kuishi katika viwango ambavyo vinatakiwa, basi Yesu Kristo alilipia. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo neno pana. Kwa hiyo ndo anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Sasa anasema umeokolewa kwa neema. Neema ni nini? Neema ni kibali cha upendeleo anachopewa mtu, ni kibali cha upendeleo anachopata mtu, ni kibali cha upendeleo. Maana ni upendeleo usiostahili. Kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza wanasema unmerited favor. Kwamba ulikuwa haustahili kupata lakini umepata. Na sisi wanadamu kwa sababu ya uasi ulioletwa na Adamu tulikuwa hatustahili tena kuwa na uhusiano na Mungu. Lakini kwa sababu ya neema yake kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo, neema hii ambayo tunaipata kupitia Yesu Kristo, leo hii tumerudi kwenye uhusiano na Mungu. Sasa Nitakuomba kitu kimoja. Inawezekana unanisikiliza alafu kasema mambo haya tunayajua. Najua unayajua. Unataka ufunuo mpya. Sikiliza rafiki. Wewe tega sikio nisikilize. Ninavyozungumza na wewe, Roho wa Yesu Kristo atazungumza na wewe. Kuna mambo ambayo utayaona ambayo huko nyuma hukuwahi kuyaona. Ndio maana tunasikiliza neno kila mara. Huwa nawaambia watu, Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa kutumia Yohana 3:16 maisha yako yote. Kila siku utakaposoma Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kila siku ukapata ufunuo mpya. Kwa hiyo acha mazoea na neno la Mungu. Usiseme naijua hiyo, naelewa hii ni kwa ajili ya watu fulani, hii ni kwa ajili ya watu wachanga. No. Sote tunahitaji kusikia tena na tena na tena na tena. Kwa hiyo anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Kwa hiyo wokovu wako wewe rafiki na wokovu wangu mimi rafiki ni matokeo ya neema, sio matokeo ya chochote ambacho mimi na wewe tumefanya. Hilo ni jambo ambalo la msingi kabisa tunatakiwa tulielewe. Saa nyingine tunajisahau, tunashindwa kukumbuka kwamba wokovu wetu ulitokana na neema ya Mungu. Okay. Tutafika tu. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Ngoja nichambue kwanza hichi kipengele kidogo, niweke kwa utangulizi fulani katatusaidia. Kwa sababu tuko kwenye Waefeso, tunafahamu kilicholeta vurugu kati ya sisi, kilichotenga, kilichoharibu uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu ni dhambi. Sasa tena nikakuonyeshe kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, alafu tarudi hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana na mlango ule wa 3 na mstari ule wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4 anasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo nitaka tuweke tafsiri kwamba anasema dhambi ni uasi. Sawa? Kwa lugha nyingine tunapozungumza neno dhambi kwa lugha ya Kigiriki, Kiyunani ni neno hamartia. Hamartia ina maana kadhaa. Maana ya kwanza ni kushindwa kufikia viwango, ndo maana ya kwanza neno hamartia, ambayo tunapata neno la Kiswahili dhambi. Maana ya pili anasema ni kutokuwa na sehemu katika urithi, ndo maana neno hamartia. Na maana ya tatu tunaiona hapa, anasema kwamba dhambi ni uasi. Kwa hiyo unapokuwa kwenye dhambi unakuwa muasi na Mungu, muasi kwa Mungu. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo sasa mimi na wewe kabla ya kumkubali Yesu Kristo, kabla ya kutia imani yetu kwa Yesu Kristo, mimi na wewe tulikuwa ni waasi. Kwa sababu Biblia inasema wazi kabisa katika Warumi 14:23 kwamba kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo anasema kwamba dhambi ni uasi. Kwa hiyo uasi huu ndio uliotutenga mimi na wewe, ukasababisha mimi na wewe tusiwe na uhusiano na Mungu. Sasa kumbuka kule anasema tumeokolewa kwa neema. Si ndio? Kwa hiyo nataka nikuonyeshe sababu basi ya Mungu kumtoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo aje duniani ilikuwa ni ili aweze kumuokoa mwanadamu kutoka katika dhambi, ama amtoe mwanadamu kutoka katika uasi. Kwa hiyo usiangalie tu swala la mwenendo tu ukasema kwamba nimemkosea Mungu, Mungu anasema no. Dhambi inamsababisha mtu awe muasi. Na kama wewe ni muasi, unatakiwa utafutwe, uwindwe, ufukuziwe mpaka ushikwe, uangamizwe, uteketezwe. Na ndio maana Biblia inasema katika Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Tuko sawa? Na kama wewe ni muasi, maana yake ni kwamba popote utakapoonekana unatakiwa ukamatwe na ushughulikiwe. Saa ingine tunafanya haya mambo ya kiroho yanakuwa magumu sana. Angalia taifa lolote ambalo lina waasi ambao wanapambana na serikali iliyoko madarakani. Wale waasi wakionekana mahali popote ni lazima washughulikiwe. Aidha wanakamatwa wafungwe ama wanauawa.
Kwa kama Biblia inasema kwamba dhambi ni uasi, maana yake ni kwamba kabla ya mimi na wewe kumpokea Yesu Kristo tulikuwa ni waasi. Na muasi hawezi akakata siku moja akazungumza na serikali halali iliyoko madarakani. Huwezi ukaenda kuzungumza na Mungu, unazungumza naye nini wewe ni muasi? Na Mungu akatangaza neema. Sasa neema maana yake nini? Maana yake ni msamaha wa dhambi. Tunaposema neema ni kwamba Mungu ametangaza, anasema okay, waasi wote ninawatangazia msamaha. Mtakapomwamini Yesu Kristo nawafutia makosa yenu yote, nawafutia dhambi zenu zote, na kuanzia siku hiyo ambayo mmetia imani yenu kwa Yesu Kristo, ninyi sio waasi tena. Si lazima ulielewe hilo rafiki. Kwa hiyo ina maana masharti ya msamaha anayetoa ni yule aliyekosewa, sio aliyekosa. Na Mungu ambaye ndo aliyekosewa na sisi kwa sababu ya dhambi ya Adamu, kwa sababu ya uasi wetu, akasema mimi niko tayari kuwasamehe kupitia nani? Kupitia ninyi kutia, natangaza msamaha kwenu kwamba yeyote atakayetia imani kwa Yesu Kristo uasi wake na uondoa. Sasa kwa nini Yesu Kristo? Angalia Waefeso mlango wa kwanza. Kumbuka sasa mmeokolewa kwa neema. Waefeso mlango wa kwanza, nitaanza mstari wa 3, nitasoma haraka haraka lakini nataka mpaka ule mstari wa 7. Anasema atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake, neema yake na neema yake Mungu, ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa. Mpendwa ambaye nani? Yesu Kristo. Sikia mstari wa 7. Katika yeye, yani Yesu Kristo, katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo anasema Mungu anatusamehe dhambi zetu, ametusamehe dhambi zetu sawa sawa na nini? Sawa sawa na wingi wa neema yake. Na hiyo ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Mungu ametusamehe makosa yetu, amesamehe dhambi zetu zote sawa sawa na wingi wa neema yake. Na neema hii tunaipata kupitia nini? Kupitia Yesu Kristo. Angalia mstari wa 7, anasema katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo Mungu anatusamehe dhambi zetu sawa sawa na wingi wa neema yake, sio sawa sawa na mwenendo wetu sisi, sio sawa sawa na tabia yetu sisi. Rafiki, asikudanganye mtu. Huna unaloweza wewe kulifanya ukampendeza Mungu zaidi ya kuwa na imani. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lazima imani yako uielekeze kwa kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo. Utakapotia imani yako kwa Yesu, dhambi yako inaondolewa, uasi wako unaondolewa. Na kuanzia wakati huo mwenendo wako, lolote utakalolifanya, hutakuwa unalifanya kama muasi tena, utakuwa unafanya kama mtu ambaye ana uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Sikiliza, muasi hana lolote analoweza kulifanya ili akubalike kwenye serikali. Wakati pekee muasi atakubalika mbele ya serikali halali ni pale ambapo serikali halali, kiongozi wa hiyo nchi atakapoamua kutangaza msamaha. Kabla hajatangaza msamaha, muasi hana lolote anaweza kulifanya. Hawezi akadai kwamba tukae chini tufanye mazungumzo. Hawezi akasema nitapigana mpaka nishinde, maanake yeye ni muasi. Na ndio maana inafika mahali serikali halali iliyoko madarakani inatangazia waasi msamaha. Na sisi tulikuwa waasi mbele za Mungu. Mungu akatutangazia msamaha kupitia neema yake, sawa sawa na wingi wa neema yake, akaamua kusamea makosa yetu yote. Na ndio maana akamtoa Yesu Kristo, akamwaga damu yake ili kulipia makosa yetu. Ndio maana nasema mmeokolewa kwa neema. Tupate break, tukirudi tutamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi. Ofa hii ni maalum kwa ajili yako msikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo, Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu Kwa nini watu wengi waliokoka wanapitia katika changamoto za afya, uchumi na fedha. Utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka na pia imani yako kujengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu. Usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Pamoja usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242 kwa zawadi yako ya upendo shilingi 11,999 tu.
Baada ya mapumziko ya mafupi, rafiki unasema nimekuelewa, kumbe mimi nilikuwa ni muasi. Hata ningekuwa na matendo mema bado angekuwa ni matendo ya muasi. Basi leo hii niko tayari kutoa maisha yangu kwa Yesu Kristo, kuachilia imani yangu. Basi fanya maombi yafuatayo yanatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanyia maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja na wewe, na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.